Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwa walimu wachache ambao walialikwa upande wa State House hapa jijini Nairobi na William Samoei Ruto pamoja na Profesa Kithure Kindiki, kwamba kwanza kabisa walimu wengine ambao hawakuenda State House wanalalamika kusema kwamba hao ni wasaliti kwa sababu walienda upande wa State House wakati wanajua kabisa kabisa kwamba payslip bado inaumizwa na serikali ya Kenya Kwanza. So wanasema kwamba wao walienda State House wakapatiwa kitu kidogo, lakini kuna wale wengi ambao wanalalamika na kusema kwamba payslip ya walimu kwanza inaumizwa na serikali ya William Samoei Arap Ruto, lakini kuna walimu wawili watatu ambao wao wamedanganyika na kuingia box na kuelekea upande wa State House kupata kitu kidogo ili wamsifie William Samoei Ruto na kusema tu tamu, wakati wao ndio wako mstari wa mbele kuweza kuumizwa na payslip. Kabla sijakuonesha vile walimu wengine wanawaambia, mtazamaji wangu, wale ambao walienda State House, mtazamaji wangu, nataka kwanza utazame hii video. Unajua nilikwambia kwamba William Samoei Ruto katika uchaguzi wa 2022 alijaribu kutumia sana kanisa, bishop, pastors, church leaders, aliwatumia sana 2022 kuweza kumtafutia kura. Sasa hivi anajaribu kila strategy kuangalia kama anaweza akapata watu wengine wa kutumia hivyo. Na mtazamaji wangu, walimu ni wengi sana hapa nchini Kenya. Kama akiwapata walimu wote, basi anaweza wakaweza kumsaidia, lakini atawapataje? Kwanza tazama hizi video alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Walimu wenye wote hamukuenda State House, mkiona hawa walimu walienda State House wamekuja kwa shule, jua kwanza wameambukizwa usaitani, na msikubali kuwasalimia ama kukula pamoja na wao, sababu hamjaelezewa wamewaletea nini. Kama walipewa 10,000, wawapee kila mtu 10,000 kama wale walimu wengine. Nyinyi mumeenda shule moja, mnafunza kwa shule moja, so hakuna haja William Ruto abague walimu wengine, awaite State House awapee 10,000, wale wengine wakiendelea kuramba jaa pale kwa mashule, ama namna gani? Hiyo ni ubaguzi. Mkiona hawa walimu wafukuzeni hiyo shule, muambie mkitaka kuingia hizi shule tena tupatieni ile kitu mlipatiwa pale State House, ama namna gani? So walimu mjajaruke, ask for your share, sababu you are equal partners in that department ya teaching, ama namna gani? Yeah.
Nataka sasa kuongea na serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, umedharau Wakenya sana. And I can tell you for free. Na William Samoei Ruto, I can tell you you are hypocrite. Stop pretending. Uhusiano wa Kenya ni mafala. Hii watu tulienda class, my dear friend. Huwezi kuwa unasanya watu kila siku State House, State House. Karibu utaenda kufika mahali uite mamaid State House. Urudi tena uita mashamba boy State House. Urudi kidogo kidogo uite masoja State House. What interest do you have in that State House? Do you think that nyumba ni yako? That's a public property. Na William Samoei Ruto, tukikuchagua ukaenda kwa ile nyumba ya mlima pale ya Nairobi, tulikuchagua sababu hiyo nyumba ulikuwa una deserve, juu ulishachaguliwa kama rais. Lakini vile umeanza kuifanyia, hata hii nyumba haina heshima tena. Sema kweli ama nasema vibaya? Kwa sababu ukiangalia leo ameita walimu, si ndio? Kazi ya mwalimu ni kufanya nini? Kazi ya mwalimu ni shuleni kusomesha watoto wetu, si kweli? Mwalimu anaenda siasa kufanya nini? Yeye si mwanasiasa. Ni wakati wa siasa. Anaenda kufanya nini? Aya, if it were issue to do with education, why can't he assign to the Minister of Education, aenda aita walimu conference, I will address whatever you want to address from the president? What's the purpose of delegation of powers? What's the purpose of delegation of duties? President si ati anafaa kuwa kila kitu, yeye ndio overall, ni MCA, ni governor, ni chief, ni kila kitu. Because that's what William Samoei Ruto is doing. And I want to tell you, hao walimu. Walimu nataka kuambia msibebe ufala. Anawaambia mara pili, walimu msibebe nini? Ufala. Kwa sababu gani? Ukiangalia saa hizi sisi serikali iliapishwa ikapewa tamu ya uongozi. Walimu wamekuwa wakilia mambo na CBA. CBA yao haijakuwa implemented. Si ni kweli? Haya, SRC iko na pesa ya kuongezea wabunge mishahara na kuongezea kina Oscar Sudi pesa ya kwenda kudanganya bao na kuweka pesa kwa mifuko yetu, na kuuza mapombe kwa maklabu, si ndio? Na kuweka mastock, si ndio? Haya, iko na pesa SRC ya kuongezea Wetangula mshahara pale kwa bunge ya kuoga wabunge, lakini SRC haina pesa ya kulipa walimu wetu mishahara. Alafu wale walimu, sababu sisi siasa imekaribia, imebaki just some one year, I think some few months to come. Sasa ndo wanaanza kuonekana watu wa maana, wanaitwa state, wanaenda kupigwa mchele, wanakuwa wajinga. I want to tell our walimu, msikuwa mmebeba ufala, mblackmailiwa akili. Kura yako unajua mahali unafaa kupeleka. And that's what we are advocating in our country. We have to vote responsible leaders.
And that's why our game as the Gen Z and the millennials, we want people who can be accountable in governance and in the public service. Isn't it? Ama naongea vibaya? Sinasema ukweli, wananchi. Kwa hivyo 2027 it will be a new dawn for change. You like it or not. Kwa sababu hii maneno ya watu kuitwa State House, unapigwa mnanda, mnaongwa na milioni 2, haisaidii taifa letu. Hii siasa ya njaa, siasa ya njaa imepitwa na wakati. Nataka kusema hii story nyingine ya kuita ati ma MCA wa Kisii kuja State House ni upuzi. Utasanya ma MCA wote wa kaunti zote 47 ukienda kuwaonga pesa pale State House. We don't want that shenanigan politics. Ile pesa State House inatumia sasa kuonga watu ni pesa mingi sana, ake channel kwa ministries, ileta service kwa mwananchi wa kawaida wa chini. Si namna hiyo? Si watoto wako manyumbani sasa wengine hawajalipiwa ma school fee. Si ni kweli? Bursary ija, si ndio? Haya, kuna mahospitali hapo hakuna madawa, hakuna equipment, watu wanakufia hospitali. Alafu kuna pesa ya kuonga watu 200 millions, 400 millions in a day kule State House. Hiyo ni upuzi, ni upuzi ama si upuzi? Ni ufala ama si ufala? Si ni ufala hiyo? Nataka kusema hivi, Wakenya mahali huko mnanitazama, kila mtu ajiandikishe kama mpiga kura. Kama huna kura, make sure this time round you become an eligible voter. Hii mwezi ikiisha, IEBC inaenda kudeclare voter registration process. Make sure kama wewe ni kijana umetii miaka 18, chukua kura. Si ndio kuna hiyo? Kama si hivyo hakuna biashara tena. Asanteni sana. Mr. Speaker, nataka ku hand over hii power.
So mtazamaji, hao ni maoni ya Wakenya kuhusiana na wale walimu ambao walienda State House. Mtazamaji wangu, unaona kwamba watu wengi hawakubaliani na hatua ya walimu kuelekea upande wa State House. Wanasema kwamba hii ni kama kuwasaliti wale walimu wengine, kwa sababu niko na uhakika kwamba kama kuna mtu ambaye analalamika sana kuhusu payslip ni walimu, kwa sababu pesa ni kidogo, hawajaongezwa mshahara. Juzi waliongezwa shilingi ngapi? Hata haijafika 200, sijui waliongezwa shilingi 30 ama ni ngapi, na unaona kwamba payslip bado inazidi kukatwa pesa nyingi tena zaidi, taxes ziko juu, payslip inakatwa zaidi. Na nilikwambia jana kwamba kuna mtu alisema itafika mahali kama unapata 50,000 serikali itakuwa inachukua 25,000 na unachukua 25, so unakuwa unafanyia kazi ya serikali kwa sababu mshahara wako unapata kwamba mnagawanya katikati. So nimekuambia William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, anajaribu kila njia kuhakikisha kwamba amejaribu kupata zile kura ambazo alizipata 2022 ku replace zile ambazo zimepotea. Zile za Mlima Kenya anajaribu juu chini kuzi replace Nyanza region, na zile za church leaders, viongozi wa kanisa, bishops, reverends. Unajua hawa watu walimshika mkono sana William Ruto 2022 kwa sababu alikuwa amekuja na jina ya kanisa kusema kwamba yeye ni mtu wa Mungu na mambo kama hayo. Viongozi wa kanisa wakawa wanatuambia kwamba huyu ni kiongozi ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na Mungu, so mambo yatakuwa vizuri kabisa kwa utawala wake. Na kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anayazungumza na mdomo wake kusema hasla, yeye ni mtu ambaye amepatia matatizo, amepata shida, ametembea na bila viatu, ameuza kuku na mambo kama hayo. Viongozi wa kanisa wakaamini kwamba huyu ni mtu ambaye ametolewa kutoka chini na Mungu, na bila shaka akipewa nafasi atafanya vizuri, lakini akafanya kinyume na matarajio ya watu wengi wakiwemo hao church leaders. Na sasa hivi William Samoei Ruto kupata hiyo support ambayo alipata kanisani itakuwa ni ngumu. Na William Samoei Ruto, kama unakumbuka vizuri, alitumia a lot of money kanisani kuweza kujenga makanisa, kufanya maharambee. Kila Jumapili ungempata kwa kanisa akifanya harambee, mamilioni ya pesa, na kweli yakazaa matunda, kwa sababu viongozi wa kanisa waliambia watu wao kwamba wamchague William Samoei Ruto, na kweli William Ruto akachaguliwa kama president. So sasa hivi hiyo support haitakuwepo, na ndio maana anajaribu kutafuta juu chini ku make sure kwamba amepata mahali ambapo anaweza replace au walimu vile ame replace Mlima Kenya na Nyanza region, so ama ku replace hao viongozi wa kanisa, na ndio hao sasa anawa replace na walimu, mtazamaji wangu, lakini sijui kama itawaka ama itakuwa namna gani. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.